Tunajua historia ya Botswana, tunajua vizuri soka lao, tunajua namna ambavyo watakavyojiandaa, lakini wajua wanakuja kucheza na timu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Hii vita si ya Mohamed Enterprises peke yake. Hii vita si ya wajumbe peke yao. Hii vita wana Simba wote. Wapinzani hawa, mtani huyu hawezi akakaa akafikiria kutuombea sisi dua. Hatuwezi kumlaumu, tunampongeza katika hilo kwa sababu Simba tumekamilika, tuna uwezo wa kujiombea dua wenyewe na tukafaulu. Leo hawa hawa waliosema mchezaji asiuzwe, kesho ndio hawa hawa watakaokuja kumcheka mchezaji huyu. Tuko naye kwenye mwarobaini hapa tunakunywa naye kahawa, sema ile ilikuwa swali Yanga kapotea, sasa hivi ana nini? Wasitengeneze principle kwenye klabu yao ijengwe kama zana kiasi kwamba kama chupa, mtu akiingia ameingia, ukifunga kisoda afanyaje? Hatoki. Lazima wajenge principle ya klabu yao kama tenga, kuwe na matundu mengi, kila mtu akitaka sehemu kupenyea afanyaje?
Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, Mikoi Kisugu, uko vizuri?
Yes, niko salama, niko na afya njema alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anaendelea kutenda.
Ndio.
Endelea kutuamsha salama, ameendelea kutupa afya njema na ndio maana leo tumekutana katika maeneo ya Clock Tower kuweza kuzungumza.
Ndio.
Lakini jambo kubwa ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, aliumba mbingu pamoja na ardhi, aendelee kutulinda sisi, lakini pia aendelee kuwapa afya njema wale vijana ambao afya yao imeanguka mgogoro, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kisugu, tumeona draw ya CAF katika hatua za awali, wekundu wa Msimbazi Simba mnaelekea Botswana katika mchezo wenu dhidi ya Gaborone. Kama shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo mlivyotazama sajili zenu na kikosi kikiwa kipo katika maandalizi yake kule Misri kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano yote ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza wapinzani wenu mmewapokeaje? Si wepesi kiasi hicho, na mchezo wa mpira una maajabu yake. Kama wekundu wa Msimbazi Simba mnaingiaje ingiaje?
Yes, Waswahili wanasema siku zote la mgambo ukisikia linalia basi ujue kuna jambo.
Ndio.
Tayari parapanda la klabu bingwa barani Afrika limeshapulizwa. Na Simba Sports tunaanza na Gaborone kutoka Botswana. Tunajua historia ya Botswana, tunajua vizuri soka lao, tunajua namna ambavyo watakavyojiandaa, lakini wajua wanakuja kucheza na timu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Wanakuja kucheza na Simba ambayo tunaamini kwenye mashindano ya kimataifa ndio maisha yetu yako huko. Leo hii historia ya Simba ni klabu ya utano kwa ubora katika bara la Afrika. Ni klabu ambayo na miaka 4 haijapata tournament yote katika nchi yao, kwa maana katika ligi ya NBC. Lakini ni timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunakwenda kwenye maisha yetu. Tunakwenda katika sehemu ambapo tuna target yetu kufanya vizuri. Tunaamini ubora wetu, tunaamini ukubwa wetu unapatikana katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Nimesema la mgambo likiwa lina jambo, lazima tukumbushane wana Simba sasa. Tufunge kibwebwe, tukaze mkwiji, tuingie mtaani ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Simba inaendelea kufanya vizuri. Tunamheshimu mpinzani wetu, hatuwezi kumdharau kwa sababu kupata nafasi tu kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake hiyo timu iko bora, hiyo timu iko vizuri. Kwa hiyo sisi kama Simba tutajipanga vizuri. Mwalimu Fadlu anajipanga katika upande wake, management ya Simba inajipanga kwenye upande wake, mashabiki na wanachama pia tutajipanga katika upande wetu. Sisi mashabiki tuko vizuri, tuko tayari, tuko sawasawa na tumejiandaa kwa ajili ya vita. Sisi tunaamini tuna mchango wetu mkubwa kwenye timu. Wanaume wale 11 wanapoingia kwenye pitch, ukihesabu mwanamume wa 12 utakuta mashabiki wa Simba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia nyinyi waandishi wa habari, niwaombe sana wana Simba, katika kipindi ambacho wana Simba wanataka kusimama kwenye slogan ya Simba nguvu moja, ni kipindi hiki.
Kwa nini Mikoi?
Tunaingia katika vita kubwa. Tunakuwa na mechi mbili ngumu. Mechi ya kwanza kucheza na Gaborone kutoka Botswana. Lakini mechi ya pili tukumbuke, wakati tunakwenda kucheza hii mechi, wapinzani wetu hawatamani na wala hawafikirii wala hawafurahii kuiona Simba na kwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwanza lazima tujipange na Botswana Gaborone, lakini pili lazima tujipange na mpinzani wetu, kwa sababu tunajua hawezi kusimama mbele ya kamera, mbele ya watu kutuombea sisi dua kufanya vizuri.
Wewe unamwombea dua Young Africans?
Kwa hiyo kikubwa lazima niwaambie wana Simba, tujipange. Kikubwa niwaambie wana Simba, tuvae mkuji kweli kweli, tuingie kwenye mapambano. Hii vita si ya Mohamed Enterprises peke yake. Hii vita si ya wajumbe peke yao. Hii vita ya wana Simba wote.
Komi.
Na sisi tunatembea hapa mjini kifua mbele, sababu ni mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Leo tunakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunachokiamini wana Simba ndio maisha yetu. Sasa twendeni tukaishi kwa raha, twendeni tukaishi kwa starehe. Lakini hatuishi kwa kuongea tu, hatuishi kwa kusema tu, tutakwenda kuishi kule kwa vitendo.
Kisugu, hapo umemzungumzia kwamba Simba hivi sasa mpo katika vita nzito, mtani wako hakuombei ufanye vizuri. Umehisi figisu zimeanza mapema kiasi hicho?
Kabla hisia uasilia ndio uko hivyo. Wapinzani hawa, mtani huyu hawezi akakaa akafikiria kutuombea sisi dua. Hatuwezi kumlaumu, tunampongeza katika hilo kwa sababu Simba tumekamilika, tuna uwezo wa kujiombea dua wenyewe na tukafaulu.
Wewe unamwombea dua mtani wako?
Tulia wewe, tulia wewe. Sisi dua letu tunaliomba yeye afanye vibaya, na ndio maana anafanya vibaya. Na ndio maana nyinyi waandishi mnajua sisi Simba tuna kubri, maana yake dua zetu zinakubalika. Leo kisha kila ukishika maiki unamuuliza, unaiombea dua Yanga? Mimi niombea dua Yanga? Wewe? Mimi?
Si uzalendo?
Kama kule kuna uzalendo timu ya taifa kuna nini?
Uzalendo kwa
No.
wote ni Watanzania.
Nyinyi mnatumwa. Nyinyi mnatumika vibaya kwenye propaganda. Uhubiri huu mnahubiri kwenye uzalendo, mbona mhubiri kwenye timu ya taifa? Yaani nyinyi uzalendo unakuja katika swala la Yanga tu. Yanga inacheza, waombeni dua. Uzalendo huu utumieni kwenye timu ya taifa. Tujae kama walivyojaa wa Kenya. Simba na Yanga uzalendo hakuna. Tunakwenda kumwagana tu.
Wewe unakataa ndugu zako.
Wewe mimi huwezi kuniambia Yanga wazalendo, ndani yake kuna mchezaji kutoka Ghana. Yanga tusimame kwa uzalendo, ndani yake kuna mchezaji kutoka wapi? Ivory Coast. Uzalendo unabaki kwenye national team, na ndio maana siku national team ikicheza unapigwa mwimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Acheni kutumika. Hubirini uzalendo kwenye timu ya taifa. Mimi haijawahi kutokea na wala haitatokea, na hakuna mwanadamu yoyote katika dunia atakayeweza kunishawishi kuiombea dua Yanga.
Kisugu.
Mimi na wallahi Mwenyezi Mungu na imani ananisikia. Muumba mbingu na ardhi, alioniumba mimi na wanadamu wote, vinavyosikia visivyosikia, ikiwezekana Allah kwa uwezo wako, Yanga mechi ya kwanza nje, ndio
Mbona umefika mbali Mikoi Kisugu?
mtafika hata karibu. Inauma eh? Inakuuma,
Umekiona kikosi cha Young Africans lakini?
inakuuma. Umefika mbali. Hawa wameunga kikundi cha kwenda kuiombea dua timu ya taifa ifungwe ili wamcheke Karia. Hawa nyinyi ndio mnasema wazalendo au mnataka tuwaseme? Kwa sababu wanakutumeni, si ndio?
Mikoi.
Wanaisaliti nchi hawa. Mnasema hayo. Tafuteni picha ya kiongozi fulani anafurahi timu ya taifa imeshinda, leteni nikupeni ofa. Nyinyi mnasimama kwenye uzalendo upi? Watu wanasimama kwenye dua na sala, wanaombea nchi ipoteteze kwa sababu mtu ana interest na Karia, si ndio? Nyinyi mjui hayo waandishi?
Vita imekuwa ni kubwa kiasi hicho.
Acheni. Sisi Simba, sisi tutajiombea wenyewe. Hatuhitaji dua la mtu mwingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwanza dua letu sisi linakubalika. Na ndio maana tuko watano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika hii. Hatuhitaji dua la mtu mwingine, wenyewe tunajiweza. Wenyewe tunajiweza.
Watano barani Afrika. Mikoi Kisugu, kuna hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa la mchezaji wa Young Africans Clement Mzize kwamba anauzwa. Msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameingilia kati na amesema yeye ataipigania hii vita ili mradi mchezaji aende kuuzwa na aweze kupata maslahi yake. Kwako hii imekaaje?
Mimi nafikiri natakiwa kutumsupport Ahmed. Katika hili mimi namsupport sana Ahmed Ally.
Mbona unaonekana kama mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba mnalishadadia?
Tunaamini kwamba mpira ni kazi.
Na kwa sababu tunashupalia hili, tunaiona mifano iliyotokea kwa wachezaji ambao walifanyaje, waliopita. Leo hawa hawa waliosema mchezaji asiuzwe, kesho ndio hawa hawa watakaokuja kumcheka mchezaji huyu. Tuko naye kwenye mwarobaini hapa, tunakunywa naye kahawa, sema ile ilikuwa swali Yanga kapotea, sasa hivi ana nini? Nyinyi leo tumeona mifano kwa wachezaji wakubwa kwenye nchi hii. Leo tuna mashindano ya CHAN, wachezaji wa ndani 2027 tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON na national team. Nasi tunahitaji kuona namna ambavyo mwalimu Hemed Morocco anapata uwanda mpana kuwachagua wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo linapokuja swala la utaifa, tunawasimamia wachezaji ili kuona namna ambavyo tunawaweka wachezaji wengi kutoka ambao kwenye nchi za nje pindi endapo mwalimu anapokwenda kuchagua. Hivi leo nyinyi waandishi mshawahi kwenda kumuoji Johnson Tegete? Mshawahi? Johnson Tegete yuko nje ya nchi, training yake amefaulu, anahitajika, karudishwa nchi kwa sababu tu ya kucheza Simba na Yanga, tena karudishwa kwa uchawi, watu wameroga. Sisi wana Simba tutasimama kwenye dua na sala mpaka Mzize auzwe kwenye nchi.
Lakini ana mkataba na klabu yake.
Hatujakataa hilo. Kwani wao walisema Faisal ana mkataba, wao hawana? Hakuondoka.
Aliondoka.
Maele walisema ana mkataba, hawana? Hakuondoka. Na Mzize ataondoka. Hatuwezi kukubali kumuona kijana wa Kitanzania kwenye klabu yake analipwa mshahara wa milioni 5, tumwachishe mshahara wa milioni 114, ataenda. Nanyi waandishi mwe wa kweli, muangalie maslahi ya wachezaji haya. Kuna maisha baada ya mpira. Leo kama mnasema uzalendo, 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 simameni kwenye uzalendo, Mzize akacheze mpira nje.
Ana mkataba na timu yake. Maslahi binafsi.
Kwa hiyo mimi kubwa niwaombe sana watani zangu Dar es Salaam Young Africans. Tunajua kwamba Mzize ni mchezaji wao, tunamjua wao ndio wanamiliki, lakini lazima pia waangalie mbele kwenye maisha ya Clement Mzize. Ni kijana ambaye ameitumikia Yanga kwa moyo mkubwa, amepambania Yanga kwenye jasho na damu. Kama amepata fursa, kuna haki ya kimsingi ya kumpa nafasi ya kwenda kuitumikia nini hiyo fursa. Hii inakwenda kufungua milango kwa wachezaji wengine wa Yanga, lakini itakwenda kufungua milango hata wale wachezaji ambao wanaamini na kutamani kuichezea Yanga, wanajua tukipata muda wote ofa tunafanyaje? Tunaondoka. Wasitengeneze principle kwenye klabu yao ijengwe kama zana kiasi kwamba kama chupa, mtu akiingia ameingia, ukifunga kisoda afanyaje? Hatoki. Lazima wajenge principle ya klabu yao kama tenga, kuwe na matundu mengi, kila mtu akitaka sehemu kupenyea afanyaje?
Young Africans wanahitaji mechi ya kirafiki na nyinyi waje kuwapongeza.
Sisi klabu ya tano kuna masharti yetu kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huwezi ukaitaka Simba kucheza nao kwenye mechi ya kimataifa kana kwamba unaandika barua ya uchumba. Si ni klabu kubwa. Kama wako tayari waje mezani tuwape masharti yetu. Sisi tuko tayari kucheza, lakini kwanza lazima wafuate masharti yetu. Moja, kuwalipa wachezaji wetu mishahara ya miaka 3.
Mechi ya kirafiki.
Klabu kubwa. Leo klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika, unatamkaje kwenye redio unaitaka je kucheza si tuje? Na Mungu sisi. Njoo mezani.
Kuna mchambuzi alisema timu kuanzia nafasi ya 11 kuendelea ndio zinazofanya vizuri.
Sawa, mtazamo wake na mawazo yake hatuwezi kukataa. Kama timu ya 11 12 inafanya vizuri kwenye bara la Afrika, ni mtazamo yake.
Kushuka chini.
Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Aseme hayo na mengine, lakini niwaambie sana Watanzania, leo taifa hili limepiga hatua kubwa sana kwenye football. Yako mambo ambayo yalikuwa yanafanyika nje Ya nchi tunashuhudia kwenye ma TV leo, tunashuhudia katika nchi yetu yanafanyaje? Yanafanyika. Juzi tumeshuhudia draw ya AFCON inafanyika katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano ya CAF Tanzania. Muda si mrefu tumeshuhudia ufunguzi wa mashindano ya CHAN yanafanyika. AFCON Football League yamezinduliwa, si kwa bahati mbaya. Kwa hatua tuliofikia, uaminifu mkubwa tuliojenga kwenye CAF, na ndio maana tumefikia hatua hiyo. Kikubwa niseme niwashukuru sana waandishi wa habari, asanteni sana.